Say, see what the Lord has done. Can you see? See what the Lord has done. What we've waited for has come to pass. Oh, see what the Lord has done. Then you say, my eyes have seen, my ears have heard. I have seen what the Lord has done.
Ni worship kidogo so that tutayarishe mioyo yetu kwa sababu tuko na mnenaji, and what above every other thing George alihisi before speeches, before anything, neno lifanye nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya ulimwengu yatakwisha, but the word of God will remain. Praise be to God. Praise be to God. Mbona mnasema hii amen kama inauma? Mwathani agocwo. Nataka inamisha tu uso wako. There is a song we do, tunasema, oh, you waiting for me? Ah, okay. There is a song we do kwetu. Nena nami, nena nami Bwana. So me as I sing, you prepare your heart. Bwana Yesu apewe sifa. Now as we do that, I know my spiritual mother, Madam Ann, our mom, atakaribianga kwa sababu ni yeye atakaribisha mnenaji wetu, and I know God is going to bless us. Praise be to God. Tukiingira mood hiyo, hallelujah. Oh, we thank you, Jesus. We honor you, Lord. Nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami. Bora kuomba, nena nami, nena nami Bwana.
Asante Pastor Francis, wacha tumpigie makofi pia. Si ametuongoza vizuri? Asante sana. Nataka kuwashukuru ninyi nyote tukiongozwa na mgeni wetu wa heshima George. You are the guest of honor. Umewahi kuwa guest of honor tena? Wasimama tukupigie makofi kwanza. Wacha tumpigie makofi. Asante George. We celebrate you. Thank you for gathering us this afternoon because of your work and because you are not afraid to think. Yeah, in this world and this country, there are many, many people who are afraid to think. Majority of the time ukianza M-Pesa, huyo mwingine pia anaanza M-Pesa hapo kando because hana idea ingine, ameshindwa kufikiria. So George is telling us you can think. And that's why the book is entitled Unveil the Mind, because the mind has power. Akili ina mambo mengi inaweza process. Na tunakucelebrate, asante pia kwa sababu ya mom and dad. You have grown to what you are because you are in a very good environment, family environment. We celebrate you also for raising somebody who is able to think. And I, without many things, allow me to say, I congratulate you even before I invite the speaker. I know being a young person, many young people have done many breakthroughs when they are young. And in leadership, which you have extensively talked about, it means you start thinking early so that you go far as a leader. And I really, really want to celebrate that. I have seen your chapter 4 on leadership and governance, which is my pet project. That is what I write about, I do, and I speak about and think about. So as you talk about Socrates and Plato and Aristotle and what they were able to do, continue thinking, because they started thinking, and a Greek finally became the father of democracy.
Mkutano huu wa leo. Uzuri ni kwamba katika Genesis 1 verse 28 to 30, the Bible says that God blessed Adam and Eve and he told them to multiply. And that one I have lost. Yes. Na pale I have tried to paraphrase that God blessed Adam and Eve and he actually told them to multiply. And the scripture says that he told them to be fruitful and increase in number and fill the earth and also subdue it. Rule over the fish in the sea and the birds in the sky and over every living creature that moves on the ground. Now, verse 29, ama verse 29 ya Genesis, I give you every seed-bearing plant on the face of the whole earth, and every tree that has fruit with seed in it. They will be yours for food, and to all the beasts of the earth, and to all the beasts in the sky. 2 Corinthians 9, verse 10 to 11, the gifts of the seed. Now he provides, he who supplies seed to the sower and bread for food, will also supply and increase your store of seed, and will enlarge the harvest of your righteousness. You'll be enriched in every way, so that you can be generous on every occasion, and through us, your generosity will result in thankfulness to the Lord. Nilipokuwa, when I was reading this particular scripture, I realized how important it is from the theological point of view, ni kwamba Mungu ametuweka kila mmoja wetu a certain seed, ama mbegu fulani vile Biblia inaita kwa Kiswahili. And these are the interpretation of what is a seed is the word of God, and some writers also express that the seeds that the Bible is talking about is the various skills and the various professionals and the talents and the gift that the Lord has put in our lives. Na kama tunaongea kama watu wa Mungu, tunasema kwamba neno la Mungu wetu is a seed that is able to make us grow. Lakini pia kwa wale ambao wako corporate world in the marketplace, tunasema kwamba even you wale ambao wanafanya kazi zingine za nje huko marketplace, Tunasema kwamba wana mbegu ambazo Mungu wetu ameweka ndani yao. And it's only through the Holy Spirit and through the inspiration of God ambapo vitu hivi vinakuja na tunaweza kuziona zinachipuka katika maisha yetu. And when I was thinking about George and what he is doing, I actually realized it is the work of God that is preparing him for something, for a destiny that we may not understand now, but we may likely understand it some years to come. Akiwa university now, I know he is a young man. So that kind of thinking, the way I have seen this particular book, this is more professors writing, or people who have a lot of experience in government, people who have a lot of experience in church, people who have a lot of experience in business. Is actually the thing that he is talking about in his book. He talks about international markets and the various things and the government system in the entire world and the way the world is being ruled through the capitalism system. When you talk about capacity ama uwezo wa kitu, the manufacturer of something is always the one who knows the capacity of what they have produced. The manufacturer of Mercedes-Benz, for example, they know that Mercedes-Benz can be driven at 300 kilometers per hour. So that is the manufacturer's capacity. And in the same way, when you read the scripture very clearly, you're going to see a comparison of what God is doing, just the way that the human beings create and do things. That God has stored to each one of us a lot of capacity. And what He put in your life, that will be your ability if it is nurtured properly and it is given the right environment. And therefore we are saying the true capacity of a product is determined by the user, but the manufacturer. So it's not the users of a product, but the manufacturers who decide the capacity of a product. So if an automobile capacity of 200 kilometers, kwa hivyo tunasema kama ni gari ya 200 kilometers, tunasema kwamba huyo hao wameitengeneza ndio pia ambao wanaweza jua capacity yake. And I do not feel weak. Paul had been imprisoned many times, and those were situations that many of us could be frightened. The last day I was in Kamiti prison sometimes last week, and I had the privilege of meeting some of the leaders that are in Kamiti prison who we know very closely. And some of them still have a strong hope that if one time when they come from Kamiti prison, they are still going to impact the nation. And they are taking their time in Kamiti prison as a season. And because they have not declared to the death penalties, they are thinking that when they come out of prison, they are going to do all they could have done. And if they had made any mistakes that made them to go to the prison, they were completely ready to change. What are we saying? We are therefore saying that Paul had been exposed to all these situations that we go through, all of us. But the scripture says that he became strong, and this did not deter him from achieving what God had called him to do. And it is important to realize that as a young generation, we are going to face a myriad of challenges. Sometimes unemployment, sometimes your own offices in the jobs that you don't like, but still you are doing them. You are somewhere in a supermarket, you are working, and you are still doing those particular jobs. But you don't like them. They don't pay you well. But still your inner spirit tells you that I am still going to make it, even though my salary is very low. And I want to say that the greatest men even on earth, if you read most of the people that we read in the scripture, or even in those people who have done great things for their world, they started from very low grounds. It is an encouragement to all of us that whatever situation you are in, you can therefore be strong because you have examples of people who run the race. And therefore you will be strong so that you also continue to deliver to the world. Thus life is meant to be a never-ending education, a journey of discovery and adventure, an exploration in our God-given potential for His glory. The principle of capacity, I talked about that. I want to talk about the other principle as I finish. The second principle number 2 is what we are calling purpose and cultivation. A seed must be planted. A seed Must be planted and cultivated. A seed must be planted, nurtured, and protected in the right environment to flourish, just as human gifts and talent require the correct environment to succeed. We are aware, as we are in this church, we could be in communities where our very destinies are being sacrificed and we may not do very well. So we are saying that for the purpose of every one of us, tunahitaji mazingara mazuri ili vipawa vyenu iweze kufanya kazi. I pray for George so that as he continues to finish the university, he is going to get the right deployment on the right time. And also many of you who are also in the universities and also in campus, our prayer, and also those in college and the young generation, is that you are also going to get deployed somewhere so that you don't get discouraged on the way. And we are saying you must be planted, nurtured, and protected in the right environment for you to flourish. So it is a great, ni desire kubwa kwa makanisa yetu to make the young generation also flourish. As a country, I believe 100% we have the responsibility to give the right environment to our young generation so that we are also able. And a word to you, Generation Z and Alpha. The key to the ministry is discovering and developing your seed gift. You are blessed with modern technology, communication, sports, music, culture, arts, among others. You contain untapped gifts in evangelism, discipleship, leadership, research, software, ICT programs, among others. It is therefore important that you seek and decide what kind of support structure you need, who is interested with your idea, and get the right mentor to connect you to your destinies. I read about Chris Kirubi one time when he started the manufacturing of ball pens. Kirubi entered into what we call franchise agreement with some international companies. A franchise is something wakati unapewa license ya kwamba katika nchi hii ya Kenya ama Afrika ni wewe tu unauza hiyo kitu katika Afrika ama market ya Kenya. And so ile company walianza kumpea hiyo franchise ya Bic, akaanza kudistribute hizo kalamu Kenya. And that is the way that man started also get wealthy. And by the time Chris Kirubi, we know him, he was one of the best investors we have ever known in this world. So at an early age, I recommend therefore, seek and decide what kind of support structure you need. You are going to need mentors, you are going to require leaders, you are going to require fathers, you are going to require moms, you are going to require friends, and serious relationship that will nurture you to the best, to the next level. And I want to say this is critical because this is what you determine.
Speak into the hearts of your people. Speak into their minds and into their spirit, because you are God and there is none like you, Redeemer. We honor you and glorify you, for you are God and there is none like you. We thank you. We thank you. Now tushikanishe tu mikono yetu as we appreciate the man of God. Watu wa huko nyuma tushikanishe mikono yetu. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you for that amazing word. Nasema Mungu akubariki na zaidi akupe the grace to keep speaking to your people. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to God. Sasa tumeenda kwa sababu neno likinenwa linafungua milango kwa mambo mengine. Praise be to God. Ni wangapi wanajua ni kwa nini tuko hapa? If you know why we are here, inua tu mkono juu. Twahota gukorwo twina mundu mana ndaraelewa ni atia kurathie. Do we all know why we are here? Tuko hapa kwa kusudi moja. Bwana Yesu apewe sifa. And the purpose is to launch this book. Praise be to God. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii kitabu hata tukilaunch, tuziache hapa na carton, hakuna kitu tumefanya. Kwa sababu kulaunch ni kuhakikisha ya kwamba imetoka wapi? Imetoka huko nje. Praise be to God. You read it, your child reads it, jirani yako anaisoma. Praise be to God. Kwa sababu George Mungu amempa kipawa, ameandika kitabu.
Bwana Yesu apewe sifa. Ameweka his thoughts. Na si kazi, it's not easy. Bwana Yesu apewe sifa. But he has sat down, taken a lot of time to ensure ya kwamba we have this book. Now what we can do, how we can partner with him, how we can ensure ya kwamba ujumbe ulio katika hichi kitabu umetoka nje ni by purchasing this book. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to God. Mwathani aheo goci. So usitoke hapa hivyo, usitoke hapa bure. Praise be to God. Ensure you get a copy. Ibuku rĩ na raithi mũno, ona ndĩrarigwo, it's very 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 cheap kwa sababu ni shilingi 1,000 tu. Ukiingia na supermarket na 1,000, nashangaa leo utabeba nini? Bwana Yesu apewe sifa. But you can ensure that you change a generation by purchasing this book. Bwana Yesu apewe sifa. So as we continue, feel free to request for these books. Bwana Yesu apewe sifa. Najua tuko na watu wetu ambao wako na unveiled. I don't know where the team is, but also we have our sister, we have Grace, we have so many, a very big team. We have Jeep. Can you stand, my sister? Simama tu, simama tu. Ninataka kuwapatia kazi sasa. Hata before tufike hapo, unajua leo mambo itikagia kula mtu niko urobi sana asa. Hii kitabu sasa kwa sababu ulifika leo, you can get a copy. Bwana Yesu apewe sifa. So if you see one of these people, thank you, thank you there. Tokeni sasa kwa viti, tokeni sasa kwa viti. Ensure you are around. Ensure you are around. Ukitaka tu hichi kitabu, kwa sababu najua saa zingine kuna watu wanatokanga mapema. Don't go home without this book. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ndivyo tuta support even the dream ambayo our brother George ako nao. Praise be to God. Yeye angejiwekea huu ujuzi wote, but ameandika kitabu that we may share with other people. Praise be to God.
Asante Pastor Francis, kanisa na wageni wote, ndugu zangu wachungaji pamoja na waandishi wa vitabu, mgeni Mheshimiwa George Ndung'u na pia wazazi, tunawasalimu adhuhuri ya leo katika jina la Yesu. Nionyeshe mkono. Bwana tukuzwe. Yangu ni machache kwa sababu nimefuatilia program nakuta tuko nyuma almost 2 hours, na ni vizuri kupea nafasi sana kwa wale ambao hasa kwa mgeni mheshimiwa tuambie vile ameweza kufaulu kuweza kunakili kitabu kama hiki na masomo makali pale chuoni. Na kwa hivyo asante sana Shosh, hata wewe umekuja na waona pale, ni vizuri kuona anko wamekuja. At least mtu ukiwa na wageni, when you have a ceremony like this one, mtu sana anaangalia watu wao, sababu damu inasema mambo mazuri ya. Na kwa hivyo huu ni uweza wa ajabu. In fact, kuweza kuona kijana na umri wake na kung'ang'ana kwa masomo kuweza kufikia kiwango cha kutoa kitabu. Si kitabu tu, hii ni akili ameitoa, ameimwaga, ameiandika. Uweza ule na wote ambao walimsaidiana naye at least kuweza kuleta hizo akili pamoja, zina make sense. Unapata chapter 1, you go to chapter number 2, mpaka inafanya unaweza kupata kunayo introduction na pia masomo tofauti tofauti ama lessons that he has put into this book. Naamini ya kwamba ni kazi nzuri ambayo ameweza kuipitia. Langu ni kumshukuru George, nikiomba ya kwamba umeanzia vizuri, na maandiko inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Lucas ni mmoja wetu, mchungaji Pastor Edigo PK Francis. Pastor Francis, tuna mchungaji mwingine sijamuona leo hii, naye aliandika kitabu, sijui angekuwa anatukumbusha. PK alikuweko leo kwa yes, PK naye juzi tu alitoa kitabu, ni kama lilang'ang'ana kidogo. Kwa hivyo inaonekana vijana wetu wamejikamua, wanajitokeza vizuri katika uandishi, na unajua wao wangeweza kutunza hiyo kopi, lakini leo wamekuwa wakarimu kiwango ya kwamba wametaka hata watoto wetu wanaoweza kusoma. Na wacha Sema hivi nikienda kumalizia ya kwamba ukiwa hapa ni mzazi, surely usiache hiki kitabu, ongea vizuri hata kama huna hiyo ngiri, wewe ongea vizuri. Yeah? Unaweza kubebea kijana wako kitabu na umwambie hiki kitabu usome, alafu baadaye uniambie kinasema nini. Ĩĩ na nĩgũtaũrĩre tondũ rĩngĩ meciria maya nĩ maingĩ na ndũngĩhota kũmathoma na ihinda rĩmwe. Na kwa hivyo tunawakaribisha wote katika kanisa hili na niwaambie karibuni sana. Naitwa Mchungaji Simon, Bishop Kahora Simon, na mimi ndiye mwangalizi tu watchman wa mjengo huu na sana sana wa shirika ambao wametutembelea leo hii. Niko leave kidogo, ninaye mchungaji ambaye atasimamia kanisa Reverend Lucas na mama mke wake, ndio leo hii tumewaachia hii kazi kuiangalia angalia kabla nirudi. Kwa hivyo ninawakaribisha tena. Mungu awabariki. Simseme amina. Mungu awabariki George na azidi kuipanulia mipaka. Amen. Najua ameanza vizuri. Hapa tunajua watu wengi wasomi wanaelewa yule mwandishi ambaye anajulikana kwa miaka mingi, Mzee Ngugi wa Thiong'o, na ametoka hapa tu. Kamĩrĩrĩ, ukisikia Kamĩrĩrĩ, yeye ndio hapa tu. Kwa hivyo hiyo roho ya kuandika ni kama tu imeanza, na ninaona hapa kanisa hili ni kama imetap. Haleluya. Si ndio? Tumetap ile roho ya kuandika. Kama tuna vitabu kadhaa sasa, ninaona kuna mahali tunaenda. Kwa hivyo Bwana wabariki. Francis, chukua ili oh well, sorry ningesahau ya kwamba nina mwenye ananisaidia kusimamia hili kanisa, mama mke wangu Mary Kahora, na ni mama wa maana. Na yes, kuna wengine hawajui amenipikia ni ndari muceke muno. Yaani nasema ndugu yangu nilikuwa mwembamba kama sindano, na amenipikia miaka 50. Na kwa miaka 50 mnaona nimeanza kupata kuwa mkubwa. Si ni vizuri? Si amefanya kazi? Kwani tusimpigie makofi? Miaka 50 wewe. Wewe hatari ngai.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngai tũgeithanie ũguo. Ngai aromũrathima. Ngai aromwenda. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mary Kahora na ndĩ mũhonoku. Mwathani amũrathime.
Yes. Francis.
So wakati ameandika kitabu, I want to say a lot of congratulations, George. I'm very proud of you. Also, we happen to meet again at the University of Nairobi. We are again together. So, nikiangalia mambo, naona there is a reason tunaenda, tunaachana, tunapatana tena. Yesterday we were with him and I told him I must come because he impacted me. He impacted me. When I was a school captain, there were a lot of challenges, and I used to sit with him and used to encourage me. So I had to come to say congratulations. And George, this is just the beginning. Continue impacting the world, continue inspiring the world. I'm looking forward to more of the books. Asanteni sana.
Thank you, thank you so much. Thank you. Thank you, my brother Sami Muricho, Maricho. God bless you. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wangu wa vitabu, bado vitabu zinaenda. I'm requesting the media team tuwekewe till number. Nafahamu huku kuna watu, kuna mtu anaweza shindwa sasa kitabu hata nikinunua. Na asikie hata bila kubeba kitabu atampea hiyo rao. So media team tuwekewe till number so that hata wale watu ambao wananunua vitabu huko tuwarahisishie kazi ya kuhakikisha kwamba they able to pay easily. Kitu yenye tu nitapea mtu wangu wa vitabu utigirire message hiyo ni nginyu. Na najua.
Mungu atatubariki. The other person who is going to speak to us briefly, in a very brief manner, is Uncle Ibrahim Karanja. Uncle Ibrahim Karanja, ũka nĩgetha ũtwarĩrie. Nĩ ndungata njega ona nĩ ahana kwaria ciugo nini. Tumkaribishe na makofi, tumkaribishe na makofi. Karibu sana Uncle. Welcome.
Bwana asifiwe. Praise God. Nami si jambo, namshukuru Bwana kwa hii nafasi, na tuko hapa siku ya leo ili tuweze kusherehekea mtoto wetu George Karanja. But before that, nimepewa ruhusa nisimamishe wanafamilia wetu, na kwa sababu sitakuwa na nafasi ingine. Angĩkorwo wĩ wa family ya Thiong'o, rũgama tu, rũgama ona ihenya, tikũheo nafasi ĩngĩ. Our Reverend pia, rekei tũgeithanie ũguo rĩera-inĩ. Asante, tupigie familia yetu makofi. We are here because of your support. Ona ihenya nĩ ngũkĩte na clergy kuma AIC. Naomba wachungaji wetu wa AIC na washirika tusimame in support. Asante, tuwapigie makofi. Asante, thank you. Mine is very simple. Njũkĩte haha kũraha mawĩko ma Ngai marĩa ekĩire George. Njuge George, ndĩraria na Gĩkũyũ nĩguo mami anyite na mami arĩa me haha. George nĩ akoretwo e mwana mwega na mwana mwathĩki, na nĩ ngũririkana George agĩthoma nĩ okaga gwa cũcũ na akaiga ahingũrĩrwo mũrango agatinda kũu agĩthoma, na ũhoro ũcio nĩ wangegagia mũno, na out of it nĩ aima na kĩheo kĩa mwanya. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ. Ndirĩ na ciugo nyingĩ, ciugo iria ngwenda kuga nĩ atĩ Ngai e hamwe nawe, na o toguo ũratwĩra kufunua akili zetu. Nĩ njetereire kuona kana kũigua kana gũthoma maũndũ marĩa me hau. Ndithomete ibuku rĩu na nĩ njũĩ nĩ ngũrĩoya na nĩ tũgũthoma. Mwathani aheo ũgoci. And to the young generation in the house, I want to tell you from the book of 1 Timothy chapter 4 verse 12. The word of God says, do not let anyone look down on you because you are young, but set an example to the believers in speech, in love, in faith, and in purity. George, mũndũ no one wĩ mũnini, no kiugo kĩa Ngai Paulo erire Timothy, ndũkanareke mũndũ akũire. Bwana asifiwe. Koguo nĩ ũgũthiĩ hanene, this is just a step. Na Ngai witũ nĩ agũtũrathima, na andũ arĩa anini twĩ gũkũ, we have somebody to copy. Bwana asifiwe. Koguo ũkinyĩre hau na Ngai akũrathime na nĩ ũgũthiĩ hanene, na kĩrathimo gitũ ta mama wĩ nakĩo. Bwana asifiwe. Ngai witũ amũrathime.
Thank you so much. Karibu sana.
Mwathani akumio. Tugeithanie ũguo cia thayũ. George, high five we. High five. Thank you. Ũguo mwaigua njĩtwo Mrs. Mungai na ndarĩ mwarimũ wa George, ndĩ model na nĩ mwana warĩ mwathĩki ona kũu cukuru-inĩ hatirĩ hĩndĩ twathumbũranaga nake na onake ona gũkũ kanitha-inĩ ndarĩ wa mũcirika wa gũkũ no ngĩcoka ngĩgĩthama. Mũthuri wakwa nake gũkũ tamburanĩte mũno Mr. Mungai kaya thiĩ ningĩ Jesu mũthi mũnjarĩrie nĩgetha onake ndikĩmũtambũre na andũ maratambũra andũ ao ũcio nĩwe wakwa. Reke njuge nĩ ndĩrakenera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. This is a milestone for George. It's not easy. I've been a teacher for like more than 25 years gũthomithia na ndirĩ ndandĩka buku. Ndĩ mwarimũ no ndirĩ ndandĩka. Rĩu George ndĩmũthomithĩtie nake akandĩka. It's a great honor. I'm feeling so much happy. Ndaigua gĩkeno kĩingĩ mũno ngoro-inĩ yakwa nĩ kũmenya atĩ I imparted something in him nĩkĩo ahotete gwĩka atĩa kwandĩka. Ithuĩ arimũ rĩ, ona twaga maũndũ manene Arĩa mekĩte maũndũ manene twĩ-associataga nao, nĩ twakĩ-associate rĩu ndĩ-associate na George. The achievement of George is my happiness, na ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno. Ũguo na ithuĩ twĩna ciana, let us buy the book nĩgetha na niĩ ngathome na ciana ciakwa ithome nacio rĩu ci marika-inĩ maya ma George. I'm very happy. Ũguo aciari arĩa twĩ gũkũ, tuona kĩheo thĩinĩ wa mwana na nĩtũkwenda maũndũ maya ma CBC tũgagĩkuza, tunakiendeleza. Ta rĩu wa Cirũ mena ithe wa Cirũ nĩ maregire kuoya that opportunity ma encourage George ndangĩkinyĩte hau akinyĩte. No.
Geukia jirani mwambie we are almost there. Mwambie tu hakuhĩ hau. We are almost there. We are almost winding up. Na kwa sababu unajua tunaenda na hierarchy. Tulianzia na watumishi wa Bwana na neno. Now we are almost winding up kwa sababu in a few minutes we'll be welcoming our chief guest on behalf of Dr. Ekra Ndung'u. We have CEO Ngeno. Ngina. Okay. Sorry. I was trying to get the name right kwa sababu I know how it feels when your name is not. Lakini Robert na yeye amekusalimia. Amekwama na hapo. I'm waiting for him. But thank you, thank you. So, I don't know where mic yangu imeenda, Grace. Ni kama Grace ameenda nayo. Ama what happened to the mic? Nataka sasa with a standing ovation tukaribishe mgeni wetu wa heshima. Standing ovation ni kurugama. Tukaribishe mgeni wetu wa heshima, CEO Ngina on behalf of Dr. Ekra Ndung'u. Karibu sana wageni wetu wa heshima. Makofi, makofi, makofi. Much welcome, much welcome.
Simama hapa tu. Kuja, kuja, kuja MC. Juu ya hiyo story, unanunua vitabu ngapi? Vile umetaja jina langu wrong.
Two.
Two.
Yes.
Tumpigie makofi. Bwana asifiwe.
Yeah.
Bwana asifiwe tena. I'm so glad to be here. My name is Caroline Ngina. I'm an entrepreneur. I run a cleaning company called Miss Clean. We specialize in professional cleaning services, both domestic and commercial. I'm here on behalf of my sister, Dr. Ekra Ndung'u, who was supposed to be here as a chief guest, and she's held up elsewhere. So she asked me last night to come in and stand in for her. And what else can you say when your sister says so? And again, the encouragement and even to get to know that a young person is doing what most of us have been afraid of doing. How many of us are older than George? Tuinue mkono hivi. Okay, tuinue vizuri. Tumepatikana. One person who is way younger than us has done something that we have probably all of us been thinking that we want to do, but we not had the courage to do. What else can we do to come and support him? So to the pastor in charge of the church, and your wife, and all the pastors here today, and the church congregation, and all the leaders, all protocols observed. Good afternoon. Bwana asifiwe. You may descend to the comfort of your seats. Thank you. Thank you. It's an honor to be here, and one of the things before I get to my sister's speech, I would like to say a big congratulations to George. One of the things I have picked that everyone has talked about George, and some of the things that most people don't ever get to get is to receive their flowers when they are alive. And I'm so grateful to everyone who stood here and said George has been this and George has been that. I picked that George is actually a self-made leader. It is said leaders are made or born. What do we think about George? Is he a born leader or a made leader? There's a thin line between that, but we can say he is both. He is a born leader and he has also made himself a leader. Congratulations, and let's clap once again for George. Another thing I've picked about George when everyone was talking is that he is a hard worker. He is a hard worker, and it is said it takes 1,000 hours to gain mastery in any field or anything that you gain to do, and that is said by Malcolm Gladwell in his books. And I believe by the time George was coming up with this book, it has taken him more and a lot of time that we might not even get to know. So the midnight oil that he has burned has borne fruits, and we are holding the fruits in our hands. Once again, congratulations to George. Tusichoke kupigia George makofi, ni siku yake.
Another thing I picked about George is that he is keeping his relationships. You've seen his childhood friend here who was saying, "I grew up with George, we are still together with George, and George has been a leader and this and this." Again, good job in keeping friendship. One of the things the people that are ahead of you, older, us who are older than you, will tell you is that when you grow old, relationships become very important. They might not look like they are much today, but as you grow old, mom can tell you, ule mama rafiki yake ni very important, usijaribu kumchezea. Dad can also tell you, ule mzee wamezeeka na yeye wamejuana miaka mingi sana, huyo ni wa hata akimkosea anamsamehe na anatembea. So keep up the good job with keeping friendships. And also ako na testimony. Umesikia pastor akisema kuna mtu ako na testimony ya George. Ask yourself, nani ako na testimony yangu? Hebu angalia left, right, center. What do people say about you? Sana sana kama hauko. That is my challenge to you. And today I would like to now, after that, go to straight to my sister's speech. My sister, her name is Dr. Ekra Ndung'u. She's been very instrumental in my life, and I will just go straight to read her speech. And she's passed greetings. Tumepokea salamu za Dr. Ekra Ndung'u. Tupokee salamu. Okay, I'll go straight to read. So the topic of the book is Unveil the Mind, and a subtopic saying Breaking the Veil of Thought, Identity, and Destiny. Today we gather not simply to launch a book, but to celebrate a vision, a voice, and a journey of wisdom by our dear George. Unveil the Mind is more than a title, it is an invitation. An invitation to leaders, educators, dreamers, generations yet unborn, to step beyond noise, beyond provocation, and into discipline of clarity, composure, and restraint. This is not just a book. Let's leave the book if you bought the book. This is not just a book. It is a mirror. Ni kama kioo. It is a mirror held up to our times. These times that you are reading. I know there's a lot happening, and once in a while when things are thick, grab a book and it will tell you something or two about what you're going through. And of course, the superior book we know is the Bible. So today we are holding a book that is a mirror that is held up to our times. It is a call to rediscover ancient discipline of silence, the forgotten art of reflection, and the enduring strength of dignity. In a world that rewards instant reaction, Unveil the Mind reminds us that true leadership is measured not by noise, but by rhythm. Allow me to extend my heartfelt congratulations to George, the author of this remarkable work. George, your courage to write and this discipline to refine and your vision, to refine your vision to share has given us a resource that will shape conversations, inspire leaders, and awaken generations. You have not only written a book, you have released a movement, and we cannot wait. What does the Bible say? What does the Bible say about what you are waiting? The sons of for the revelation of the He has the word. We cannot wait, George, and we're looking forward to that. The significance of Unveiling the Mind, this book, it teaches us that silence is not absence, but presence without surrender. It challenges us to resist provocation, to master self, and speak only when words carry weight and vision. It reminds us that restraint is not weakness, but wisdom. I had mentioned that. History affirms the truth.
President Mwai Kibaki, whose silence often frustrated his critics, demonstrated that restraint can be more powerful than rhetoric. Nelson Mandela, in his 27 years of imprisonment, showed that silence can refine, resolve, and prepare a leader for destiny. George has captured this paradox and translated it into a guide of our times, a guide for leaders who must rise above provocation and lead with clarity. This is a call to all leaders here today. How many leaders do you have here today? Nani wanajijua mimi mwenyewe mimi? Leader na Kiswahili ni kiongozi. Ah, nasahau aje kiongozi.
In our conversations for months to become a blaze that can now set other minds on fire. Your persistence, your obedience, your strength have brought us here. May this book go forth and accomplish the purpose for which God intended it to be. To everyone gathered, to everyone gathered, if your spirit is restless, if something inside you says there must be more, then this is the book. It's not optional, it is necessary. Get your copy today. Read it prayerfully. Let it confront you. Let it liberate you. Finally, to all of us, to George, let us commit this launch and this message to the Lord. May He use Unveil the Mind to break chains, to awaken destinies, and usher many into the freedom that only comes through unveiling the mind in the light of God's truth. Today in the morning, as I was preparing to come, God gave me this verse, Isaiah 60:22. I read it in two versions. The New King James Version, Isaiah 60:22 says, A little one, a little one shall become 1,000. A small one, a strong nation. I, the Lord, will hasten it in its time. In Amplified, it says, the smallest one will become 1,000, a clan, and the least one a mighty nation. I, the Lord, will quicken it in its appointed time. To God be the glory. Thank you and God bless you all, for this is a mandate that George has, and the Lord has made it at the right time. Be blessed.
Amazing, amazing, amazing. Thank you, thank you. May handle this way. Thank you.
So we appreciate
Distinguished guest, Dad, Dad, sasa ni Dad, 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 kuna hadi guka, yeah, Shosh, we have our pastors, my teachers here. I'm so much honored. It's not that I'm deserving to be here, but I all acknowledge the grace of God that has carried me this far. Can we just applaud our God? So to my speech, distinguished guests, friends, mentors, students, elders, fellow seekers of truth. My name is George Karanja, an identity I will never forget. I say I'm a child of God, because that's what the author of my faith said. I never deserved this noble position of being called a child of God, an identity in my Father's kingdom. This evening, as I stand before you, not as someone who has arrived, sijafika, but as someone who has wrestled. Because Unveil the Mind was not written from certainty, it was written from obedience to questions. So, before we begin, if you are ready for honest questions, say, I'm ready. Siwasikii, say, I'm ready. I grew up to learn how to listen, how to respect authority, how to pass exams, how to repeat what was handed down. But somewhere along the way, a quiet discomfort rose within me. A sense that we are not being informed. A sense that we are just informed, but never transformed. We are always educated, but never liberated. We are so much spiritual as a church, but we are afraid of thinking. As the scripture kept confronting me, Romans 12:12, Chapter 2, verses 2, it says, "But be transformed in the renewal of what? Of your minds." Actually, it is my theme in this roll banners. So I began to ask myself, if the mind must be renewed, then it must be under arrest, or it must be under threat. So say it with me, the mind matters. Say, my mind matters. Exactly. Then I encountered a scripture that would not leave me alone. That is in Isaiah 8:11. And this is what the Lord said. The Lord has given me a strong warning not to think like everyone else. And from when I learned that verse, everything within me changed. Not to think like everyone, not to follow the cloud, not to inherit assumptions without discernment. Say it clearly after me that I will not think like everyone else. Unveil the Mind was born at the intersection of faith, education, culture, and power, in classrooms, in prayer. Actually, today we were standing there with Moses, and just a song came and hit me by Theophilus. I came by prayer, I will stay in prayer. When I leave this world, I will go in prayer. So I cannot forget the greatest element of prayer in my life. In disciplined life of reading powerful and noble books, in conversations with people who love God but feel intellectually restrained, young people who sense that some traditions are protected, not because they are true, but because they feel comfortable. And systems understand comfort. They know that if you teach people what to think instead of how to think, you never need chains to chain them, as it is happening in Africa. We were taught what to think, but not how to think. Only permission, says the scripture, as a man thinketh, so he is. Not as he prays. The Bible says not how you pray. It says as you do what? As you think. It's not as how you speak, but how he thinks. Meaning the battleground was never on the streets. It's not about maandamano. It's nothing about that. It's about what? It's about the mind. Say it with me, the mind is the battleground. Huko nyuma sisikii. The mind is the battleground. This book is not anti-faith. It's not sided maybe on Christians, Catholics. No. I'm a man of faith, but I refuse a faith that fears to question, because God of the scripture is not threatened by God, by thoughts. Our God is not threatened by thoughts. 2 Corinthians 3:17 says that where the Spirit of the Lord is, there is what? Freedom. There is what? Freedom. How can we say we are Christians, we have the Spirit of God without freedom in our minds? By just one that, but just before that verse, it says, that's 2 Corinthians 3:16, but wherever one turns to the Lord, the veil is taken away. How can you tell me you have turned to the Lord, but you still have veil in your minds? It's not making sense. Meaning, the veil is not removed by rituals alone. It's not just removed by prayers. It is removed by turning, by awareness, by truth. Say it slowly with me. The veil can be lifted. Repeat it. The veil can be lifted. Faith was never meant to replace thinking. In as much as we say, I have faith in God, it is not meant to replace our thinking. It is meant to purify it. Jesus did not silence minds, he awakened them. He asked questions, he challenged systems, he confronted traditions when it buried truth. Hear me clearly. God never asked for blind followers. He asked for renewed minds. Chapter 11 has the six minds that God needs us to have. We have a redeemed mind, a renewed mind, Christ-like mind, illuminated mind. We have a profitable mind, and lastly, a balanced mind.
He reasons with prophets, he questions kings, he challenged traditions, he unsettled comfort. Faith was never, never meant to silence the intellect, it was meant to sanctify it. Thinking is not rebellion. That's actually what we are. We have an issue actually even in our families. Because a child who questions their parent is seen as a rebellious child. Thinking is stewardship. So if you believe thinking honors God, say it boldly after me: thinking is holy. I want us to say it with a third in the house, with a bass kidogo wale wazee. Thinking is holy. As a scholar and a student of systems, I begin to see patterns. How education can enlighten or condition men, how religion can liberate or pacify, how politics can serve or manipulate, and how the most powerful form of control, which is not physical, it is mental. Because once the mind bows, the body follows quietly. If you ever felt this tension, say, "I have felt it." You are not weak. You are awake. This book speaks directly to the current generations, Gen Zs, Gen Alphas, those who are behind us, the millennials who are ahead, and every other generation tired of inherited answers but hungry for truth. You are not inheriting a world where noise is mistaken for wisdom and trend replaces discernment. But the scripture reminds us in Hosea 4:6 that my people, they do what? They perish for what? For lack of knowledge. Not lack of prayers. God alikuwa anajua watu huomba. He said lack of knowledge. Not lack of passion. People are passionate. Not lack of resources. Resources ziko. But lack of understanding. If you refuse shallow answers, say after me, "I refuse." Say it now boldly. Na kama mtu wako angry, say, "I refuse." If you choose depth over comfort, say, "I choose depth." Say again, "I choose depth." Moja angeuliza profesa, mbona profesa umfukuze? Because that's the system we are bred in. Too many brilliant minds trained to survive systems instead of transforming them. But transformation begins not with slogans, but with thinking. If you know the world needs awakening leaders, say, "I am called." Just lift your hand and say, "I am called." This book does not offer comfort, it offers clarity. And clarity demands courage. The courage to question, the courage to think independently, the courage to grow what no longer serves truth. Because truth does not come from agreement, it comes from confrontation with reality. Say, "I welcome truth." So this evening, as Unveil the Mind is released to the world, may something else be released within you. A hunger, a courage, a holy dissatisfaction within shallow living. May your mind be renewed. May your faith gain depth. May your spirit gain. Hey, tukue tukisema amen. I'm about to finish. May your mind be renewed. May your faith gain depth. May your spirit gain eyes. Because the greatest revival will not begin in buildings. The greatest revival will not begin just with mere crusades. But the crusade that is coming in the end times, it is a crusade of transformed minds. Praise the Lord. It will begin with minds which are ready to think. And the greatest liberation will not come from outthrowing systems. It will not just come from just saying this leader is not performing. No. It will come first by changing our thinking. But from unveiling the mind. Say with me slowly, the veil is lifted. Say it with some boldness. The veil is lifted. Let it be declared in our hearts, in our families, And we have that boldness even to confront the environments we are in.
Thank you. Signal me, signal me. Karibu, karibu. Soso kuhagĩrĩria, soso kuhagĩrĩria. Mwalimu, mwalimu, I want kwanza wachukue pale and then utasort hiyo maneno. Na tafadhali tunakuja na hii so that mwenye ako na kitu usiende nayo. Pia I need a karibu, karibu. Karibu, karibu. Reke ambe ahũrwo na cũcũ. Cũcũ kuhĩrĩrio hanini, ũka haha cũcũ. Ĩni haha, ĩni nĩgetha tuwape ka space kidogo so that wapigwe kwa pamoja. Ibuku rĩmwe. Ĩ haha cũcũ. Na agũtaũrĩre, agũtaũrĩre. Andũ acio ti athaka, tũmahũrei makobi. Thank you shosh, thank you shosh. Ũrathimwo, ũrathimwo. Thank you, thank you, thank you. Tunashukuru clergy, wale watumishi wa Bwana ambao tuko nao, wale watumishi wa Bwana ambao tuko nao, karibuni, karibuni, kwa sababu I know you are there. Isipokee watumishi wa Bwana na makofi mazuri. Tutasonga, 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 tujipange so that tupigwe hiyo picha vizuri. Tukipigwa tunapewa signal. Mnaona wote wameshika kitabu. Nitwendete mabuku magothi muno maya. Na tunauza vitabu bado, kuna watu wako pale nyuma, tuzidi kuuza vitabu, tuzidi kuuza vitabu. Naambiwa kuna uncles and aunties, uncles and aunties. Naambiwa kwa hizi screen tuweke till number tafadhali, tuweke till number. Tuweke till number so that hizo pesa na mutikame kuma na ngiri reke matume gutuma, matume gutuma. Thank you, thank you, thank you. Siblings, siblings, watoto, brothers and sisters, brothers and sisters wako wapi? Thank you, thank you. Thank you, thank you, brothers and sisters. Brothers and sisters, brothers and sisters. Siblings. Siblings, tafadhali. Wako wapi siblings? Tafadhali tusikuje apart from uncles and aunties. Na tusipige peke yao. Ango we ango, ango we auntie, tuwezi ni mmoja mkihurwo later. Kwa sababu bado tuko na watu tungependa tuachilie. Wengine wanarudi Nairobi. Yetu fange itue ango na auntie. Kama mũndũ elika, nĩkĩ andũ aya meho, mũtigĩrĩre nĩ wahũrwo. Kama mũndũ elika atigĩrĩre nĩ ahũrwo. Na nataka hao watoto siblings na wahitaji. Thank you, thank you. Urai uncles acio na aunties na soso, wapigie makofi mazuri. Cousins na siblings wachanganyane. Cousins na siblings wachanganyane. Cousins, cousins, cousins na siblings, tukahurenge ya. Thank you, thank you. Julia, uncle ndiye kuhiga. Tukuje, tukuje cousins na siblings wote wote. Cousins na siblings arĩa maciaranĩirwo hamwe na arĩa metanaga wa tata wa mama wote wote wote. Na tufunike na wow. Tusiblock picha. There is a cousin here, tungojee afike vizuri.
Ukipiga uniambie wamekuwa wengi. Tuache kucheza, tuache kucheza, tunapiga picha. Angalieni huko mbele. Thank you, thank you, thank you, thank you. Hata tataingia haria. Mbica ĩyo ĩhũrwo. Kama you are wearing a T-shirt like the one I'm wearing, uko wapi? Watu wa Unveil, nataka watu wa Unveil the Mind, wherever you are, nawataka sasa hapa. Kama uko na T-shirt kama niliyo nayo, karibia hapa. Kama uko na T-shirt kama hii niko nayo, karibieni hapa. Si hapo kwanza, mama kuja hapa. Na tutoe masweta bana, tupige picha na masweta. Kama uko na T-shirt ya Unveil, ukuje. Ona ithuĩ tũtigũthiĩ twĩna Unveil. Lakini mwenye hana Unveil sasa tunakuachilia auntie. Thank you, thank you. Kama uko na Unveil sasa tukuje. Watu wa Unveil tukuje. Andũ arĩa mena ya, tujipange vizuri watu wa Unveil, eh? Tukae na upande nigetha tuoneke wega. No tuikare na angle. No tuikare na angle, wale wafupi, wale wanaweza lala chini. Camera person uniambie nisiongee watu. Uko sawa? Thank you, thank you, thank you for partnering with George. Anaclet na Eusebia, Anaclet na Eusebia family. Alafu I want the team from Nairobi also to prepare Anaclet and Eusebia family. Mko wapi watu wangu? Anaclet and Eusebia family, we are waiting on you. Thank you, thank you. Tuharakishe tu, tuharakishe tu juu ya muda. Anaclet and Eusebia. Chiromo CEO, Chiromo CEO, kindly join us, join us, Chiromo CEO. Tupige hiyo picha, tupige hiyo picha. Chiromo CEO. And the team from Nairobi also prepare, hata wenye wako kwa instrument uhakikishe umemulikwa. Hii ndio ticket. The team from Nairobi. The team from Nairobi, team from Nairobi. Our praise and worship team wametembea hawa, waliamua watakuwa hapa. Hata watu wa instrument, pigweni picha watu wa instrument. Unajua kuna poteleana kwingi, na kitabu mtanunua upende msipende. Tujipange kwa haraka, tujipange kwa haraka. Ninauliza watu wa keki, niletewe keki sasa. Niletewe keki sasa. Vitabu bado tunauza. You can go on that other side. Usijae hapa sana. Tujipange vizuri, tu focus, focus, focus. Oh, yo, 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 karibu uende nyuma, usiende pale. Tupigeni hao watu makofi mazuri. They sacrificed their entire day. Wakakuja kushirikiana pamoja na George. We are good. Pigeni hao watu makofi. Wewe na hivi makofi. Thank you. Na msiende, keki ni yetu na ni yenu. Sitaki kwanza tupige individually. Kuna wanarika wa huku ambao walikuwa. Keki iko wapi? Sasa nataka keki. Na tunanunua vitabu, watu wangu. Till iko juu. Tunanunua kitabu. Hata kama hununui kitabu, tuma kitu. Mwenye ako na cash, niko na kiondo hapa. Salimia George, eka kitu hapa. Tutigatige kijana ĩno itũ o ũguo andũ a Ngai. Tuletewe keki, tuletewe keki, tuletewe keki. Sasa hapa anakubalishwa waimba huku picha kwa sababu ya iletwe, iletwe Mose, iletwe Mose. Iletwe hiyo keki, iletwe hiyo keki. Thank you, thank you, thank you. Oh, keki imeletwa. Thank you, thank you, thank you. Please, tusaidie kutoanisha, tusaidie kutoanisha. As I welcome, tutulie tu kidogo, there is a lot of noise in the area, tafadhali. Ann Mungai, wherever you are.
Na tuletewe vitu za kusaidia kuhakikisha kwamba everything is in order. Na tusiondoke bila benediction. Tusiondoke bila benediction. Na tunauza vitabu. Like someone is messing with my mic, I don't know. Ano ngai dereva iwa. Mama Kamau. Mama Kamau, where are you? Tũgwetereire wa Kamau ũyũ tũtigũgĩthirĩra haha na rĩu nĩtwambĩrĩria kuona keki. Na photographer naona hii keki kuna venye inasema hapa. I guess ni vizuri kuiangalia before tukatiwe tu. Wa Kamau, mwathani wa muoyo, kama Kamau anathiĩ nako. Nĩ ngwĩyoera rĩu ndaikara ũguo. Tũtikũmĩinĩra ũmũthĩ, nĩtũkainĩra ya ũhiki na ibuku rĩu rĩngĩ. Na tusitoke bila benediction. Wa Kamau karibu. Na wa Kamau ndagũthaitha.
Sawa. Haya, good evening once again. Tumefika climax of the day where we have to cut the cake for George. We are very happy. We are very excited. George, kila kitu kizuri sana kinamalizikaga na keki because it bites everything. Na George, tumefurahia sana hii siku ya leo. Cameraman, najua umechukua vizuri. Chukua vizuri kabisa maandishi. Karibia, karibia Mama Shiro na George. Tushike. Hatuongea mambo mingi, si harusi, na ni kukata tu na kukula. Hii ni keki sio ugali. Hii ni keki sio kata keki, kata keki, kata keki sio ugali. Na George nĩaraita mata. Na George nĩaraita mata nĩ ũndũ wa keki. Mũtikũina? Thank you. Nĩ ũndũ wa aciari ake wa Shiro, ithe wa Shiro na Lena, nĩ mũrutĩte wĩra mwega mũno. Ngai akĩmũhe kĩheo gĩkĩ na inyuĩ nake Ngai no agĩkĩthiĩte na mbere agĩgĩkaga wega. Ũkai haha nĩgetha mũnyitanĩre mũrũmie George, acoke amũrũmie, nĩ ekĩte wĩra mwega mũno. Ĩĩ. George, aciari aku nĩ marutĩte wĩra mwega gũgũthomithia. Rora kamera.
Ile meza kama wacha.
Asante. Asante sana. Ũcio wĩtagwo ithe wa Shiro Karanja, arutĩte wĩra mwega. Ũyũ nĩ Njeri, nĩageretie. Thengiũ mũno. Rĩu na inyuĩ nĩ mũkũrũmia George nĩgetha acoke ahe ahunjia. And then nyitanĩrai wa Shiro. Ĩĩ.
Naweza shindwa kuwafikia nyinyi wote, but we are coming. Mahali huko tunakuja. Na naambiwa wanakwaya wa huku hata walikuwa na envelope yao, gutigacoke na bahasa, gutikagie mundu gucoka na kindu egukite nakio gikia George. George ako hapa apokee. Wazee wa kanisa na viongozi, kujeni tukule hii keki. Tukule hii keki. Wazee wa kanisa na viongozi pale, Baba Maina, ukai turie keki ĩno. Baba Shiko, Baba Shiko, kujeni tukule hii keki. Tuzidi kupeana keki. Mangĩamũkĩra ũkauga nĩ ngatho, ĩno nĩ ya gĩthomo. Hii ni keki sio ugali. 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 Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule. Kama hujakula inua mkono juu mahali uko nitume keki. Keki tukule sasa. Kata, kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Kata keki sasa. Kata keki sasa. Kata keki tukule sasa. Tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Kama hujakula mahali uko, inua mkono juu. Tafadhali nisaidiwe pale, nisaidiwe pale, nisaidiwe. Mambo, mwena ũrĩa, mwena ũrĩa, mambo, mwena ũrĩa. Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Ninaona hii timu yangu itatoka tu na wimbo. Wameweka keki sasa. Kata keki sasa. Kata keki sasa. Kata keki tukule sasa. Ndivyo, kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Mr. Ng'ang'a, nikaribie, Mr. Ng'ang'a. Kata keki tukule sasa. Mr. Ng'ang'a, Mr. Ng'ang'a, karibu, karibu, karibu. We can hold the drums, we can hold the drums. Thank you, thank you, Mr. Ng'ang'a. Tumkaribisheni na makofi. Karibu, karibu, Mr. Ng'ang'a. Nĩ ũrĩte keki? Na nĩ mambe makũre, nĩ mambe makũre keki. Tunakaribisha Mr. Ng'ang'a. Rĩu nĩtũtigane na keki mamu. Nĩtũtigane nayo biũ. Rĩu ũrĩa ũtarĩte nĩaiganĩre, nĩũgũkinyĩrwo na ũthiĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ona
Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Wawerũ. My dad e harĩa, no ũrũgame wave. Ngai amũrathime mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Njambĩrĩrie na our father Bishop Reverend Lucas, God bless you so much. Na all protocols observed. Na nĩ tũrarĩ na committee, ndiũĩ kana me gũkũ, hena committee ĩrabangaga maũndũ maya mothe. Tũracemanagia Nairobi handũ each Fridays. Grace Wamaitha, Norbert, everyone was in that committee. God bless you so much for your time and sacrifice. Nĩnderwo ndĩcige ciĩ brief mũno, na mũndũ wothe ũheanĩte indo ciake, akaheana time yake na mathaa make. Comrades from UoN, no, the University of Nairobi. God bless you so much for your support. KAG Church for this place that we are in. God bless you so much. Our MC, Mungu akubariki. Director Sam, Mungu akubariki sana. Najua budget ulikubali kuingia tu penye Value. Na mũndũ wothe itanagweta arĩa matũrugĩire cai na matũharĩrĩirie kĩndũ gĩa kũrĩa, Ngai amũrathime mũno. God bless you.
Simama tu hapa, simama tu hapa. Na nĩ mũhĩtiri mũno kũiga chairman wa kamĩtĩ kona ĩrĩa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tumpigie a factorial 4 pamoja na hiyo kamati yake, kwa sababu hii success haingepatikana if they didn't do that work. Bwana Yesu apewe sifa. Na tuondue haha. Nataka si unajua factorial vile zinaenda. Tuziende test 1 2 go 1 2. Aya ya murahura tu makofi tu sawa muno muno muno. Ni vibaya. Ni vibaya hata kama tunamalizia. Mwakile yake, you know you are energized. Let us appreciate that entire team in a far better. 1 2 go. 1 2 3 4. 1 2 3 1 2 1. Rasha rasha. Tunaelewana? Look, now we are doing it. 1 2 go. 1 2 3 4. 1 2 3 1 2 1. Rasha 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 rasha. Makofi makofi makofi. Thank you so much, Mr. Ng'ang'a. Thank you for the amazing work. Na makohe keki ĩngĩ tondũ nĩ ũru chairman akĩharia nginya keki na nĩ keki wega. Nataka kuuliza, kuna mtu amepewa a handbag? No menya twĩ kanitha na gũkũ bishop witũ nĩandĩkaga ahota gũgũthwo nĩ roho ũguo ndirwo nawe. Mũndũ aheo bagi, kuna mtu anaambiwa amepewa bag ashike ama imepatikana. Thank you. Raia ndio makofi. Tuwapigieni makofi kwa sababu hiyo bag ishapatikana. Ni vibaya sana tukija hapa and then we go home having lost something. So sasa tutulie, tutulie, tutulie kwa sababu now we are welcoming the man of God, Pastor Sylvester, atupatie benediction and then we call it a day. Mwenye anataka picha, vitabu bado tunauza, wakusainiwa, mwenye hajapata keki, hizo vitu zote tutafanya after this benediction. Ambia jirani leo horera. Ambia jirani horera. Ira jirani horera. Na hena marathaka haha ngũmetia. Ama nengera mũndũ ibuku ibuku mũndũ arĩhe. So that we get the benediction. Thank you.
Thank you so much. Let us rise up with our feet. Also, let us clap for man of God, Pastor Francis, for the way he has led us. Tumfanyie tu kwa makofi mazuri. Amen. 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 See, we appreciate him. Yes, if you want to be appreciated, appreciate others. Ni vizuri. Tunataka sasa kuomba. Let us pray and come to the end of this matter, na itakuwa ya baraka. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako ambazo zimekuwa nyingi. We want to thank you for Dr. George and what God you have enabled him to do, O God. Tungependa kutangaza ya kwamba huu ni mwanzo na kuna makubwa yamo njiani yakija. E Bwana, tunaomba uendelee kumfungua mawazo yake, hata na yeye aendelee kuimpact a generation. We want to believe that this generation and the generation to come shall not just remain the same again. For God Almighty, watatembea wakiwa Mungu na hekima ambayo unaiashiria juu ya mtumishi wako. Asante Mungu Baba, maana uko na mpango mwema kwa kila mmoja aliyefika mahala hapa, wote ambao wamehusika katika hafla hii. Mungu Baba, tuombea baraka zako ziendelee kukaa juu yao. Some of us, for God, are parents, and we want to believe that whatever that you have done today, you have just planted for the generation to come. Na ombi letu ni ya kwamba hata sisi watoto wetu, Mungu Baba, wapitie njia hii na hii kitabu na huu uelevu na hii hekima, Mungu Baba, iendelee kufungua mawazo yao katika jina lake Yesu Kristo. Ombi letu ni ya kwamba Mungu Baba, kizazi hiki Mungu Baba utakiaminia mambo makubwa katika jina lake Yesu Kristo. We have leaders in this place, tuko na entrepreneurs in this place, and we want to believe, oh God Almighty, ya kwamba Mungu Baba, this trend haitapotelea tu bure. Tuko na wasomi katika nyumba hii, nao Mungu Baba tunawaombea baraka zako ya kwamba hata na wao utaweza kuwafungua mawazo yao na watende hata zaidi katika jina lake Yesu Kristo. We have ability in this nation, we have minds in this nation that can compete, oh God, hata na watu wa mataifa mengine katika jina lake Yesu Kristo. Tuomba baraka zako ziwe pamoja nasi, uendelee kututendea
Mema, uendelee kutubariki maana wewe ni mwaminifu. Twajibarikisha mikononi mwako hata tunapoondoka mahala hapa, tukiomba neema ya safari, wanaoenda mbali na wanaoenda karibu. Mungu Baba, uwepo wako uandamane pamoja na wao katika jina lake Yesu Kristo. Twasema uinuliwe, twasema Mungu Baba utukuzwe, maana wewe ni mwema. E Mungu Baba, ni asante maana umetenda mema na utukufu wote Bwana ambao umefanyika mahali hapa, wote tunakurejeshea kwa ajili ya neno lako kuu. Asante, asante Mungu wetu. For this we pray in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. We pray and we believe. Amen and amen. Shika mkono wa jirani yako tuseme neema kwa pamoja. Mwangalie macho yake, mwambie ubarikiwe kwa kuja. Si mwambie ubarikiwe kwa kuja. Mwambie ufunguke mawazo yako, uone neema ya dunia katika jina lake Yesu Kristo. Mwambie kizazi chako kimebarikiwa, uendako na unaporudi ubarikiwe na Maulana. Now may the grace, mwangalie tu kwa macho, hii hatufungi macho. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, fellowship of the Holy Spirit be with you now and forevermore. Amen, amen. Shalom, shalom.
Thank you, thank you. Nataka kuita wanakwaya. Wanakwaya, I have an envelope. Na wewe ambaye probably hukupata nafasi ya kukaribia George. Hapa haha twina kiondo, twina andũ angĩ mahota kuura andũ acio matikwenda cash. Ĩ gĩkĩ kĩondo na andũ angĩ ndũimwo nĩ. Ĩ gĩkĩ ndũgathiĩ na kĩndũ ũguo ũkĩire George nakĩo. Ni vizuri kibariki ya mabrother. Ensure nĩtwakwĩkĩrĩra kĩndũ, usirudi na kitu ulikuwa umekuja nacho kwa ajili ya George, and I know God is going to bless us. Wanakwaya karibu. Nitwehererio metha ĩno, tuletewe hii meza hapa. Wanakwaya wakuje so that waimbe. George. George, George, kaindi, kaindi, kuja. Nitwehererio metha ĩno. Nĩguo kuna chai, kuna chai tusiache. Huku iguru ni kwa baridi. Ni vizuri kwanza watu wa Nairobi mkunywe chai. Watu wa Nairobi tusiende bila kukunywa chai huku. Chai iko, tukunywe hiyo chai. Tu hapa mnione. Kama unataka kitabu karibia hapa utapata kitabu. Tafadhali watu wenye tunauza vitabu tukuje hapa tuhakikishe nitwehokeka na hizo vitu ambazo tumekuwa tukiuza. And I know God is going to bless us. Sasa hii tuko huru tupige picha. T-shirt ziko wapi? Hata merchandise ziletwe hapa, tunauzia hapa sasa. Tunauzia hapa, vitabu ziletwe hapa, tunauzia hapa. Tunauza hizo vitu hapa, vitabu, t-shirt. Na wenye tulikuwa tunauza, nataka kuona wale ambao walikuwa responsible.
Tafadhali msituachie vitabu. Kuna t-shirt, tununue hizi vitu. Tununue hizi vitu, tununue hizi